Sijamaliza.
Sikilizeni basi. Haya mzee hapa. Haya mzee hapa azungumze.
Mheshimiwa Rais, tumsemee mzee kidogo, ana matatizo, yuko gerezani miaka 40 mkuu. Rais wetu mkuu, ni kwamba huyu mzee sasa hivi ana miaka 40, kifungo cha maisha imeshindikana rufaa yake kukatwa kwa sababu ya kuwa lile jalada lake limepotea mahakamani. Mpaka sasa hivi halionekani. Miaka 40 toka 79 yumo gerezani. Tunaomba Mheshimiwa Rais angalau katika msururu wa watu uliowasamehe na huyu mzee umwangalie. Sasa hivi anakwenda uzeeni, anakwenda kumalizika akiwa hajakata rufaa.
Hebu mpe nani aongee kwanza.
Hatua hii. Hebu jaribu kujisemea kidogo mzee Mataruma. Muita Mataruma. Zungumza kidogo mzee wangu. Zungumza mzee.
Ah, we nyamaza bana, ataongea. Mbona alikuwa anayasikia uliokuwa unayazungumza?
Zungumza mzee Mataruma.
Nimefungwa kosa la mauaji, kosa la kumuua mke wangu kwa bahati mbaya. Sasa mimi niko hapa hata kuongea nashindwa.
Wewe zungumza, usipoongea basi atakusikiliza nani? Wewe ongea.
Nimekaa gerezani miaka mingi tata,
Umekaa miaka mingapi?
miaka 40 ndio.
Miaka 40. Ndio.
Sasa njia ya kupitia sisi hamna. Naomba msaada wako, ikiwezekana niachiwe, maana nimekaa muda mrefu sana, miaka 40.
Una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi ya umri wako?
Mimi sijui kwanza, miaka mingi tata.
Haya, ulimuulia wapi mke wako?
Nyumbani kwangu Kinesi,
Wapi? Kinesi kule Ukerewe.
Kinesi, Kinesi kabisa Mara.
Mara. Sasa ukiachiwa si utakwenda utaoa tena utamuua mwingine.
Hapana, sina lolote la kufanya, lolote, sina lolote la kufanya tata. Mimi niko humu gerezani, tabia yangu ni nzuri tu, hata sigombani na wenzangu. Kama nitaachiwa nitakwenda kuishi vizuri tu.
Haya. Na wewe kwa nini uko hapa na mafaili?
Mkuu, Mheshimiwa Rais, mimi nina kesi ya kujamiana lakini na miaka 18 sasa hivi gerezani.
Una kesi ya kujamiiana ya namna gani?
Kesi ya kubaka, lakini sasa hivi nina rufaa, nimemaliza rufaa zote. Ila sasa hivi niko katika ni kesi nimepewa.
Kwa hiyo ulibaka.
Sasa lazima niiseme hivyo kwa sababu nimepewa.
Mimi nataka mzungumze ukweli. Unajua nimekuja hapa.
Mzee, ukienda kuliangalia mkuu wa rais, mkuu wetu rais wa nchi, ukienda kuliangalia lile jalada
Kwa hiyo wewe sikiliza basi, twende taratibu. Uko humu kwa sababu ulihukumiwa kwa sababu ya kubaka.
Kulikuwa na ugomvi wa mamlaka, nilipewa cheo ambacho kilikuwa kinaviziwa na watu.
Ulipewa cheo gani?
Nilipewa cheo cha kuwa
Rais wetu wa Tanzania, utusaidie. Kila siku kuna wimbo hapa fungu fungu, mahakama watu waendeshi, kwa sababu kesi yetu paka haiko. Sasa hii shida imekuwa ya muda mrefu mzee wangu, tunakuomba utusaidie. Kama sehemu zingine unasikia unatoa msaada sana na kwenye vyombo vya habari, na kushukuru, endelee na hiyo moyo, lakini nakuomba utusaidie kwenye hili, kwa sababu kuna majaji hapa kweli wanaendesha kesi wakitaka kesi chache, lakini wanaendesha vizuri. Sasa tatizo ni hela, wanavyosema. Hata mwaka huu kikao imefanyika moja tu mzee wangu. Hii ndio ombi kwako mzee wangu, tusaidie mzee wangu, ni muda.
Haya. Nimewasikia.